Jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninapenda kukurudishia sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya mkono wako wa rehema ambao umetufadhili usiku mzima tulivyokuwa tumepumzika. Kwa neema yako Baba, imekupendeza Jumatatu ya leo tukaweze kufurahia wema wako na fadhili zako Bwana. Na sisi tunakushukuru sana kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa juu yetu, na hata umetutegemeza kutupa tena neema ya siku nzuri ya Jumatatu ya leo na wiki hii, ili Bwana tukaweze kukutumikia wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya uaminifu wako huu mkuu ambao Baba unatenda juu yetu. Asante Roho Mtakatifu. Na mimi ninanyenyekea mikononi mwako Baba nikikushukuru kwa sababu ya nafasi hii njema ambayo unatupa tena neema ya kwenda kusikia neno lako la uzima usiku nzuri ya Jumatatu ya leo. Basi ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, tumeambatana pamoja kwa wiki hii yote iliyopita tukijifunza kwa habari ya kuwafikia watu ili tuweze kuwaleta kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nyakati hizi tunazoziishi, tunazo njia nyingi sana ambazo tunaweza tukafanya kwa ajili ya kuwafikia watu na kuwaleta kwa Kristo. Na tumekuwa tukijifunza kwa namna nyingi tu jinsi ya kufanya uinjilisti, na bado ninarudia, moja ya lengo dogo kabisa ambalo tunaweza tukaliweka mwaka huu ni kuhakikisha tunamsababisha mtu mmoja anaokoka aweze kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo hili limekuwa ni lengo letu dogo, kila mmoja wetu anaweza akalibeba kuhakikisha kwamba anamwombea mtu mmoja, anamshuhudia mtu mmoja, anamfanya awe mfuasi wa Yesu. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa nini ni muhimu sisi? Kwa nini ni lazima sisi? Kwa nini inatubidi tuhubiri Injili? Naweza nikazungumza sababu kama saba kwa kadiri ya neema ya Mungu, kama Bwana atanijalia. Ninaweza nikazungumza sababu saba kwa nini ni muhimu sisi tukaleta roho zilizopotea tukazileta kwa Kristo. Sababu ya kwanza ni kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe alikuwa mleta roho. Yesu Kristo mwenyewe. Paul akajaribu kuzungumza kwenye Timotheo ya kwanza sura ya kwanza mstari wa 15, ni neno la kuaminiwa tena la stahili kukubalika kabisa ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni awaokoe wenye dhambi, ambao anamalizia anasema wa kwanza wao ni mimi. Na Yesu mwenyewe anasema hivyo kwenye Luka 19 kwamba kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, ni muhimu tukaelewa hili. Kristo alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kama yeye alikuja kufanya kazi hiyo, sisi wanafunzi wake nadhani tunapaswa kufanya hivyo zaidi na zaidi, kwa sababu ndio wito mkuu wenyewe ambao Bwana Yesu anatuagiza pia sisi wanafunzi wake. Ukisoma kwenye ile Mathayo sura 28 mstari ule wa 18 mpaka wa 20, anasema twende ulimwenguni mote tukawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wa Yesu, tena tukiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huu ni wajibu wetu. Kama Kristo alifanya hivyo, sisi pia tunapaswa kufanya hivyo. Kristo alikuja kuokoa watu. Yesu alikuja kuokoa watu. Huo ndio utume wake, na huo ndio utume ambao ametuambukiza sisi. Kundi la kwanza Yesu aliloliteua kumfuata walipokea changamoto hii, akawaambia nifuateni. Aliwatembelea akina Petro, akina Yohana, akina Yakobo, akasema nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Kristo anatafuta kundi la watu ambao anaweza akawafanya kuwa wavuvi wa watu leo.
Na kundi la mwisho lililomfuata mpaka wakati wa kupaa kwake walipokea amri kama hiyo hiyo. Akawaambia, basi enendeni mkawafanye watu wote wa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha wayashike yote ambayo mimi nimewaamuru ninyi. Na unaona hata Kristo alivyokuwa anakaribia kupaa, Biblia inasema akawaambia kwamba watulie, maana watapokea nguvu akiisha kuajilia juu yao Roho Mtakatifu, nao watakuwa mashahidi kuanzia Yerusalemu na maeneo yote ya misho ya dunia. Ni vizuri nafikiri tukaelewa jambo hili, mpendwa mwana Mungu, kwamba Kristo alikuja kuokoa watu, alikuja kutafuta waliopotea. Kwa hiyo kama tutakuwa kama Kristo, pia tutakuwa waleta roho kwa Kristo. Kama Kristo alikuja kutafuta kile kilichopotea, na sisi tunaweza pia tukafanya hivyo hivyo. Kristo alikwenda pale watu walipokuwa. Yeye hakuwasubiri makanisani, alienda kule walipokuwa. Yesu alipeleka ujumbe wake kwa watu, alikwenda popote walipokuwepo watu, kwenye masoko, kwenye kona za njia za miji, kando kando ya milima, karibu na kingo za bahari, majumbani. Alilaumiwa sana na viongozi wa Kiyahudi kwa jinsi ambavyo alikuwa pamoja na wale ambao waliokuwa pamoja naye. Biblia inasema kwenye Luka 15 mstari wa 2, Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Mpendwa mwana wa Mungu, Yesu aliwafata watu, na huu ndio wajibu ambao na sisi tunapaswa kuufanya. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, wachungaji wenzangu, mitume wenzangu, manabii wenzangu, wainjilisti wenzangu, walimu wenzangu, twendeni waliko watu. Hebu sisi ambao tumepata neema kuwa viongozi wa makundi, hebu Mungu atupe neema tuweze kujenga makundi ya kutusaidia kuweza kuwafikia watu. Twende kwenye majumba ya watu, twende kwenye njia panda, twende kwenye vijio vya bodaboda, twende kwenye vijio vya taksi, twende kwenye masoko. Bado uwanja wa kuhubiri Injili bado uko mpana sana. Twende kwenye stendi za magari, za mabasi, za daladala, twende tukahubiri Injili, watoto wa Mungu. Twendeni tukawaambia watu, kuna mamilioni ya watu kule yanapotea. Kuna mamilioni ya watu wanafia kwenye dhambi. Kuna mamilioni ya watu kule wanamhitaji Yesu. Ninaomba usibaki kuwa mtu wa kuaziumu, usifikiri wale watu, usiaziumu. Hapana, twende tukawaambie habari njema za ufalme wa Mungu. Mungu anapotupa neema, ikiwa kama ni kutumia vyombo vya habari kama hivi, kutumia kwenye mitandao ya kijamii kama hivi, kutumia kwa namna yote, platform zozote, hebu tuzitumie, tuhakikishe kwamba tunawasaidia watu wamjue Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tutoke, tusikae makanisani. Wachungaji wenzangu, ninakuomba sana, tusikae makanisani mwetu. Makanisani mwetu kuwe mazingira ya sisi kujengana, ili tupate maarifa, tupate nguvu ya kututoa kwenda kuwafikia watu. Tusijibanze kwenye makanisa. Nina discourage sana swala la kumwomba Mungu ayaongeze makanisa yetu alafu tumekaa vitako kwenye makanisa yetu. Tutoke, Yesu ataokoa, tunakwambia. Yesu ataokoa, Yesu ataokoa. Yesu anatutia moyo kwenye Luka 14 mstari wa 23, anasema toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Mpendwa mwana wa Mungu, kamwe hakusema twende kwenye majengo ya makanisa tumuombe Mungu awalete watu ndani, tumuombe Mungu ayaongeze makanisa yetu. Kuna mtumishi mmoja alipata kuzungumza na mimi kwenye huduma yangu wakati tunaanza huduma ambapo nilipo kwa sasa hivi, akaniambia kwamba usiache kumwomba Mungu aliongeze kundi. Kwa kweli nilimwambia siwezi kupoteza muda kufanya kitu kama hicho. Yesu hajaniagiza kitu kama hicho. Yesu ameniagiza mimi nitoke niende nikahubiri Injili, na sio kukaa kanisani na kumwambia Bwana leta watu. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu, ni kupoteza muda, ni kujilisha upepo. Hakusema tukae makanisani halafu tuweze kuona watu watakuja. Hapana, hapana. Kwa hiyo kama wafuasi wake Yesu walifanya kama yeye Kristo tu alivyokuwa amepaa mbinguni, basi na sisi tunapaswa pia kufanya hivyo hivyo. Walikuwa wakiwashurutisha watu, walikuwa wakijishughulisha kushuhudia kwenye sehemu za masoko, walienda kwenye sehemu za miji, kwenye nyumba, kando kando ya visima vya maji, wakiongea, wakihojiana, wakishuhudia, wakishawishi, wakihubiri, wakizileta roho kwa Kristo, wakishurutisha watu kuiamini Injili kama vile Yesu alivyofanya. Ninakumbuka siku moja mtu mmoja pia akajaribu kunidiscourage sana. Tulikuwa nafikiri tulikuwa kwenye daladala moja maeneo fulani Dar es Salaam, alafu akatokea mtumishi wa Mungu akawa anahubiri kwenye daladala. Yule mtumishi mwingine akaniambia kwamba sipendi injili za namna hii, sipendi kabisa watu wanaohubiri kwenye masoko na kwenye daladala. Nikamwambia kwa nini? Hakuweza kunipa majibu. Nikamwambia kwa hiyo akina Paulo waliokuwa wanahubiri kwenye masoko walikuwa ni wajinga? Alikosa majibu ya kuniambia. Lakini mpendwa mwana wa Mungu, tuache ustaarabu, ustaarabu tuweke mifukoni, tutoke twende tukahubiri injili. Bado injili kwenye masoko zinahitajika sana, zinahitajika sana, na Roho Mtakatifu anatoa wito huu kwa wanawake na wanaume, kwa wababa na wamama, kwa vijana wa kike na wa kiume. Bwana anatoa wito, bado anahitaji watu ambao wako tayari kwenda kwenye vijiwe, kwenye masoko, waende wakahubiri injili. Anatamani kupata watu ambao wanaweza wakaenda kwenye maredio, kwenye televisheni, ambao watu watakaokubali kwenda kwenye mitandao ya kijamii wakamhubiri huyu Yesu, wakatangaza habari za ufalme wa mbinguni, wakamhubiri Kristo. Waende kwenye miji, waende mijini, waende vijijini, tusirundikane tu mijini, twende vijijini kule, kuna watu wanaangamia, kuna roho za watu zinaangamia. Twendeni watumishi wa Mungu, twendeni tukahubiri injili kwa kadiri ya neema ya Mungu ambao Bwana atutupa. Twendeni tukahubiri injili, twendeni watakatifu. Bwana yuko tayari kabisa kututumia kwamba tuweze kuifanya kazi ya injili. Biblia inasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 42, kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu Kristo kwamba ni Kristo. Kristo maana yake ni mkombozi. Ilikuwa katika nyakati zile za zamani, ilikuwa ni kufuru kubwa sana kumsema mwanadamu kuwa ni mkombozi, lakini hawa watu hawakuwa wamejua kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, ametumwa ili kuja kutukomboa. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, hebu chukua muda kidogo kuzungumzia namna ambavyo tunaweza tukajitoa katika kumtumikia Mungu. Sisi Wakristo wa Agano Jipya, hasa katika nyakati za siku za mwisho, kiukweli kabisa tukiendelea kukaa mahekaluni na majumbani, tusitegemee hata siku moja kuliona kanisa la Kristo likiendelea kuongezeka. Yesu alisema, toka nje ukawapate, ukawatafute. Tunaomba watu waokolewe. Yesu alisema toka nje na ukawapate, wakapokee neema ya Injili. Ndugu, watapotea kama tutakaa ndani ya majumba tu, tunabaki tunaomba. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 18 mpaka wa 19 anasema Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ametupa sisi vyote viwili. Ametupa huduma, lakini pia ametupa neno la upatanisho, kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Anataka sisi twende kwenye vijiwe tukawapatanishe wanadamu na Mungu. Anataka twende kwenye matelevisheni tuwapatanishe watu na Mungu. Anataka twende kwenye redio tuwapatanishe watu na Mungu. Twende kwenye mitandao ya kijamii tuwapatanishe watu na Mungu. Anataka twende, anataka twende. Mpendwa mwana wa Mungu, kiuhalisia kabisa Mungu amefanya yote ambayo anaweza kuyafanya kwa ajili ya mwanadamu. Anasema Kristo kwenye Yohana sura 3 mstari wa 16, anasema akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kristo amefanya yote anayoweza kufanya kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Paulo anaandika kwenye Wakolosai 1:20 kwamba na kwa yeye, yani Kristo, Mungu alivipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Mungu alikwisha kumaliza. Kristo alikwisha kumaliza. Kama ni swala la wokovu likwisha kupatikana pale msalabani. Ni sisi kuendeleza ile kazi ambayo Kristo alianzisha pale msalabani. Anatuagiza sisi pia tutangaze habari njema hii Kwamba watu wote kila mahali wanaweza kuokolewa watakapoliamini jina la Yesu. Ndio maana kwenye Warumi 10 mstari wa 13 mpaka 14 anasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Kuna watu, mpendwa mwana wa Mungu, wanasubiri sauti yako wewe mhubiri. Kuna watu, mpendwa mwana wa Mungu, wanasubiri sauti yako mwinjilisti, wanasubiri sauti yako mchungaji. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, mara kadhaa tumefanya makosa kufikiri watu wanajua kuhusu Yesu. Mara kadhaa tumefanya makosa tukifikiri watu wanamjua Yesu. Kiuhalisia watu hawajamjua Yesu. Na nikwambie ukweli, kuna watu wanasubiri tu useme waweze kuokolewa kabisa. Kuna watu unaweza ukawa unawapita pale, unaenda zako ibadani, unaenda zako kwenye uinjilisti, huwaambii, huwaaliki, lakini ninakwambia kuna siku ukija kugusa tu ukawaambia kwa habari ya kuja kanisani, ukiwaambia kwa habari ya wokovu, utashangaa watu wataokoka, utashangaa watu watakuja kanisani, utashangaa yule ambaye ulikuwa umemkatia tamaa, yule ambaye uliona kabisa huyu hastahili kwa habari ya ufalme wa mbinguni, ninakwambia anaweza akaja, kwa sababu uko upumbavu ambao tumeufikiria. Tumefikiri kwamba wokovu ni kwa ajili ya Wakristo tu, tumefikiri wokovu ni kwa ajili ya kundi fulani la watu. Ninataka nikutangazie mpendwa mwana wa Mungu, wokovu ni kwa ajili ya wanadamu wote ulimwenguni, ni kwa ajili ya watu wote. Sisi hapa leo tuna madhehebu yetu, tuna dini zetu. Yesu hakuja kwa ajili ya dini fulani. Yesu alikuja kuokoa wanadamu wote. Alikuja kuokoa wanadamu wote pale msalabani, na anataka hata leo wanadamu wote waweze kuokolewa. Ndio maana ameweka wajibu huu ndani yangu na ndani yako wewe mpendwa mwana wa Mungu ambao unanifuatilia Jumatatu ya leo. Mungu ameweka neno la upatanisho ndani yetu, ameweka huduma ndani yetu. Huduma hii na neno hili la upatanisho vitakuwa ni batili sana kama sisi hatutachukua hatua tukatoka na kwenda kuwafikia watu. Haitakuwa na maana, wokovu wetu hautakuwa na maana, kumtafuta Mungu kwetu hakutakuwa na maana kama sisi hatutasababisha wengine waje kwenye hii merikebu ya Yesu ili waweze kuwa salama. Mpendwa mwana wa Mungu, Nuhu anaagizwa na Mungu kutengeneza ile safina, lakini baada ya watu kumcheka na nini, safina ile ilipokuwa imetengemaa na majira ya Bwana ilipokuwa amefika, Biblia inasema mvua ilipoanza kunyesha, wale walioingia kwenye ile safina waliweza kuwa salama. Yesu anatamani sana tuwasaidie watu waingie kwenye safina ya Bwana wetu Yesu Kristo ili waweze kuwa salama, waweze kuwa salama. Mpendwa mwana wa Mungu, sehemu yetu ni kuambia watu, kuwafanya wafahamu habari njema ya kila ambacho Baba yetu wa mbinguni na mwanao wamefanya ili kutuokoa. Anatamani sana. Kwa ni ombi langu mpendwa mwana wa Mungu, nami nikutie moyo, nikutie moyo. Kuna mtu mwingine anaweza akaa anasema mimi sina uzoefu wowote wa kuhubiri Injili. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, wewe unaweza kuhubiri Injili. Inatupasa sote tuwe waleta roho kwa Kristo, kwa sababu Yesu alikuwa mleta roho. Yesu alikuwa anawaleta watu kwa Mungu Baba, alikuwa anawaleta watu waliopotea, na mimi na wewe pia, kwa sababu ameweka huduma ndani yetu, ameweka neno la upatanisho ndani yetu. Tuwasaidie wanadamu waweze kupatanishwa na msalaba, tuwasaidie wanadamu waweze kupatanishwa na Kristo, tuwasaidie wanadamu waweze kumjua huyu Yesu, waliamini jina la Yesu, waweze kumpokea Kristo. Hebu tuwasababishie wanadamu waweze kufikia hatima ya maisha yao kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Tunapolianza juma hili, weka tena dhamira, weka tena dhamira ya kwamba unatamani kumsaidia mtu mmoja amjue Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na mimi Mungu amenipa neema niendelee kusema na wewe kwa habari ya uinjilisti, na ninasadiki kuna mtu mmoja hapa anatamani aweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi na Bwana Yesu. Anatamani ampokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Inawezekana huko nyuma ulikuwa umeokoka, lakini ukarudi nyuma ukaanguka kwenye dhambi. Jumatatu ya leo ninataka nikusaidie uweze kutengeneza na Bwana. Ninatamani nikusaidie mpendwa wangu, bado nafasi ipo, bado neema ipo, neema bado haijafungwa, bado neema ipo mpendwa wangu, nikukaribishe, maana neema ya Mungu ilikwisha kufunguliwa inaowaokoa wanadamu wote. Hii haina upendeleo. Neema ikwisha kufunguliwa ndugu.
Neema ya Mungu imekwisha kufunuliwa mpendwa. Mungu bado anataka tuweze kuokolewa. Neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imekwisha kufunuliwa, imekwisha kufunuliwa mpendwa mwana wa Mungu. Katika nyakati hizi tunapomsubiri Yesu aje alinyakue kanisa lake, mpendwa mwana wa Mungu, neema hii imekwisha kufunuliwa. Nikuombe mpendwa mwana wa Mungu, weka dhamira ya kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu. Weka dhamira hii mpendwa. Yesu bado ni mwenye rehema, anatamani kukusamehe, anatamani kukusaidia ukaweze tena kusimama imara katika kulitumikia kusudi la Mungu. Na mimi ninataka niombe na wewe ambaye unatamani kutengeneza na Bwana. Kama kuna mtu anataka kutengeneza na Bwana, sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Katika jina la Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu, ninamkataa shetani na mambo yake yote. Katika jina la Yesu, karibu Bwana Yesu, ukapate kuniongoza maisha yangu yote yaliyo mbele yangu, katika jina la Yesu, amen. Kwanza hongera sana, hongera sana mpendwa mwana wa Mungu kutengeneza na Bwana, hongera mno. Na huu ni ushauri wangu, tafuta kanisa lililo karibu na wewe, kanisa ambalo watu wanakutanika kwa mafundisho na maombi. Hii itakusaidia wewe kukua binafsi katika kumjua Yesu, lakini pia utajifunza namna nzuri ya kumtumikia Mungu. Utajifunza mpendwa mwana wa Mungu, utajifunza. Mimi ninakuombea neema ya Mungu, Bwana aweze kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninalihimidi jina lako, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, kwa sababu nguvu zina wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nguvu zina wewe Kristo. Na mimi ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Mungu. Ninamwombea mtoto wako huyu ambaye ametengeneza mahusiano yake pamoja na wewe Bwana. Ninamuinua mikononi mwako, ninaomba Roho Mtakatifu ukapate kumsaidia kusimama imara kwenye wokovu katika jina la Yesu Kristo. Wote watakaokuja mikononi mwako Kristo, umesema hakuna ambaye anaweza kuponyoka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mimi ninamwombea mtoto wako huyo, ninaomba Bwana ukamuimarishe, ninaomba ukamsaidia kusimama imara katika kulitumikia kusudi lako katika nyakati hizi ngumu za siku za mwisho ambazo tunaziishi. Baba yangu, ninaomba neema yako, msaidie mtoto wako huyu, anahitaji msaada wako, anahitaji nguvu yako, anahitaji wema wako, akaweze kusimama imara katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba yangu na Mungu wangu ukapate kumsaidia akaweze kusonga mbele. Ninamwombea neema ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kwa moto, umpake mafuta Bwana, ukiachilia karama za rohoni ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukaachilia karama, neema yako Mungu iwe juu yake, nguvu zako Mungu ziwe juu yake, ukamtumie tena, ukamtumie Bwana majeshi, ukamtumie Mungu wangu. Hili ni rungu lako, hiki ni chombo chako cha kupuria. Bwana, ninaomba ukamtumie katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako Baba iwe pamoja naye. Basi ndipo Baba yangu, ninaomba pia kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa, wamesumbuliwa Mungu na nguvu za giza, wamesumbuliwa na magonjwa, wamesumbuliwa na fadhaa, katika jina la Yesu Kristo. Ninaponya kila ugonjwa, ninaponya kila udhaifu, ninaponya kila fadhaa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu za ugonjwa ninazipinga juu ya mtoto wako huyu, ninazipinga kwa jina la Yesu Kristo. Yehova Rafa, ninaomba mkono wako uponyaji Baba ukawe juu ya mtoto wako katika jina la Yesu Kristo. Rehema zako Mungu ninaomba zikamwatamie mtoto wako huyu na ukamjalie neema ya kuwa salama Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninarejesha afya yake, ninarejesha kwa jina la Yesu, ninarejesha afya yake katika jina la Yesu. Ninaomba mkono wako wenye nguvu Baba ukawe juu yake, Mungu wangu ukawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza na ndipo ninapoidhabihu Mungu Jumatatu ya leo, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya watoto wako hawa tunapoenda kukutumikia Mungu kwa ajili ya juma hili. Bwana, ninaomba nenda pamoja nasi, uso wako uende pamoja nasi, usitupungukie Mungu. Kila ajali iliyokusudiwa juu yetu Baba, ninaipinga kwa jina la Yesu Kristo. Kila uovu uliokusudiwa juu yetu ninaupinga katika jina la Yesu. Utuepushe na yule mwovu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ufalme wako ukawe juu yetu tena katika juma hili zima, wewe ukatutakabari. Nenda pamoja nasi Bwana, ingia na kutoka pamoja nasi, wala usitupungukie. Na mimi ninakushukuru Baba, ninakurudishia sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya watoto wako hawa ambao wametengeneza mahusiano yao pamoja na wewe, na hawa ambao Mungu wameponywa na nguvu zako. Wewe uhimidiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutie moyo. Kesho tuendelee kuambatana pamoja tena, kuendelea kumtafuta Mungu. Kuna mahali Bwana anataka kukusaidia ukaweze kusimama vizuri katika kumtumikia yeye kwa ajili ya mwaka huu. Weka dhamira, amani mwaka huu, mtu mmoja umsababishe aweze kumjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shangilio. Namba zangu za simu ni 0758 4438 73. Mungu mwema na akubariki.
Mtakatifu.